Taifa. Ule si udhalilishaji ule? Ukiangalia bendera ya taifa na ukiangalia rangi ya Yanga hii hapa, yani inaendana. Na ndio maana sasa hivi hata bendera ya taifa zile wanaotumia Taifa Stars zina rangi za njano. Wewe ushawahi kuona wanatumia nguo nyekundu?
Namna gani matokeo haya yatawaathiri?
Nani? Eh? Wakicheza tena na Mungu, na sasa hivi tunakamata nafasi ya tano ndugu yangu. Sasa akicheza tena nafasi ya sita, wakicheza tena nafasi ya na sasa hivi naenda mikoani, mvua zinanyesha. Sasa kama uwanja huu hapo mzuri anashindwa kuutumia vizuri, wewe unafikiri tukienda kwa mikoani kwenye mvua kuna nini? Hapa usione watu sasa hivi wana hasira vibaya mno. Sema wanaheshimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taratibu zake.
Kutokana na hasira zako, labda ungekutana na uongozi, kipi ambacho ungefanya wewe?
Nani? Uambie hivi viongozi, wale watu mnaohamasisha waje uwanjani na wanajitokeza kuja uwanjani, na waliotokea sasa hivi uwanjani ni wale ambao ni mashabiki wa Yanga, sio mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira wanakaa nyumbani. Kwa hiyo wanaomba hivyo vidole mambo wa kuonyeshana onyeshana, wao hawataki. Waturudishie kamati zetu zile wanaita wazee wa fitina zile ambao wanapiga wanaziwekaga siku ya Simba na Yanga, walizoweka tarehe 4, siku ya pili yake kulivyokucha zile kamati wakazivunja, wakaja tena wakazibomoa, tukaenda tukatoa misale huko. Wenyewe wakaja kujitetea hapa kwamba tusijui tunakuja kumuoa mnyama. Kweli mnyama kweli tukamuoa. Baada tena kulivyokuja tena asubuhi yake ile kamati ikavunjwa. Ndio unaona matokeo tena kama hayo hapo.
Kwa hiyo Yanga ishindi bila kamati.
Ndugu yangu, kamati ndo kila kitu. Na hata Simba pale ukiangalia ina kamati aina hizi. Kuna kamati inayosimamia sasa hivi Simba iweze kushinda. Kuna kamati inayosimamia inaangalia Yanga anacheza mechi na nani, twende tukatoe mpunga kwa timu pinzani. Lakini hii hapa siwezi kumlaumu Simba. Hii hapa watu wameshakaa ofisini, watu wamepiga mpunga ili mradi ile timu hainusuru isiporomoke daraja. Huo ndo ukweli. Uambie mashabiki wamechoka, turudishie kamati zetu. Kama anazivunja kamati hela hamna, wairudishe timu kwa wananchi. Kama bukubuku zitarudi tena. Hata sasa hivi kingetembea kikapu pale sasa hivi kama Yanga inafanya vizuri kikapu pale kingejaa. Watu tuko tayari kuichangia timu, lakini ifanye vizuri. Sio utopola unaotuletea hapa.
Wewe ungetoa shilingi ngapi labda? Sio?
Sio utopola unaotuletea hapa. Watu wana hasira. Wao wakitoka wanakimbizana tu, unaona wanaondoka. Wao wakitoka hapa nakimbia kimbia tu na gari naenda mahotelini huko. Watu tunaenda kugombea migari ya Mbagala kule, sawa. Wao wakitoka hapa nakimbia kimbia na magari naenda manyumbani kwao. Sisi ndio tunaopata tabu.
Sasa ulitaka wapande daladala wakati wana basi.
Nani? Sasa ipo siku watakuwa waingie mle kwenye basi. Na sasa hivi huku kwenye ligi watu washakata tamaa. Sasa kama ukitaka uamini, siku icheze FA. Yaani kama ndio ingekuwa inachezeka hapa. Sasa uleta utopola uliocheza leo hapo. Alafu watolewe, alafu ndio ungesema hawa wananchi kweli sasa akili zao zimekaa fyatu, sasa wameshachanganyikiwa, hilo gari lenyewe watu watalizuia, watu siku watapigwa mabomu hapa. Maana sasa hivi watu tulikoegemea sasa hivi, tulikoegemea. Sasa hivi tulikoegemea ni FA. Sio ligi kuu tena. Ni FA. Sasa kama ni FA tutakuja kutolewa hapa siku hiyo mtu atoki.
Wenzenu wamewekewa bilioni 1 na wadhamini wao, labda nyie pengine akikuwekwa kitu ndio maana hamasa ilipungua.
Kwenye nini? Kwani GSM anatoa bei gani? Mbona GSM anamwaga mpunga kila kukicha? Watu wanatia mifukoni tu. Watu wanatia mifukoni tu. Msolwa kama amechoka pale kwenye uongozi wa Yanga, ni heri tuachie Yanga yetu, tuchange nguvu ya buku, aondoke. Anatuumizia. Kwanza yule alishakuwa mchezaji wa Simba, na ndio maana kuna jamaa mmoja nilimnukuu siku moja wakati anahojiwa sina chombo gani, alimuuliza Msolwa, wewe kama umekuja kugombea hapo mwenyekiti, hivi ndugu yangu wewe ni ukitaka kugombea, ukitaka kuwa mwenyekiti au mwanachama si lazima uwe na tawi. Kuna jamaa alimuuliza, akamuuliza kwamba wewe tawi lako liko sehemu gani, alishindwa kujibu. Lakini inavyosemekana yule alikuwa huko kipindi cha nyuma alishakuwa Simba.
Una ushahidi gani?
Sasa nimekwambia hivi, chukua.
Heshima yako kwanza.
Marahaba.
Leo mmeweza kupoteza mchezo wenu na timu ambayo iko chini kabisa.
Yaani hatukuweza kupoteza.
Unazungumza vipi?
Mimi kuna kitu ambacho kinaniuma. Jana wakati wachezaji wa Simba wamecheza wakatoka nje na wanachama wa Yanga wakatoka nje. Iliingia kamati ya ufundi ya Simba, umeona? Na iliingizwa na askari na nyota mbili. Wametoa hela, wameingia ndani kufanya mambo yao. Kwa hiyo Tanzania tunacheza mpira au tunachezea uchawi? Tunataka tujue. Kwa sababu hata juzi rais alivyokuja hapa uwanjani, umeona? Alikuja kimya kimya, hakusema kwamba anakuja. Kuna vitu alikuja kuviangalia. Umeona? Kwa hiyo ligi inaonekana kama ni ya kwao na tutengenezea mazingira. Na hata hivyo nasemaje, tunavyokwenda na Mongo sisi tusitegemee kama tutapata ushindi. Sisi tunaenda kupigwa 4 kwa sababu kamati ya Simba ishatangulia. Umeona? Inajua inachokifanya. Umeona?
Wewe hiyo kamati uliona wapi?
Nimewaona kwa sababu mimi mwenyewe siku ya Simba na Yanga, umeona? Tunacheza kesho na Simba na Yanga, mimi mwenyewe nimewakamata, tumewafukuza, umeona?
Na mpaka tumaumia, walikuwa wametoa hela, wanataka kuingia, tumekamata Suma JKT wanne na askari wawili wamekamatwa na usalama wa taifa.
Kwa hiyo unaambia nini sasa viongozi wa Yanga?
Yaani mimi naambia hivi viongozi wa Yanga kwanza, yule ni nani mwenyekiti wetu wa Yanga, yeye dini yake iweke pembeni, atuachie mechi yetu, umeona? Kwa sababu hata kwenye mechi ya Simba tungemsikiza sisi yeye tungefungwa. Umeona? Yeye anasema anaipenda dini. Dini ika pembeni, wenyewe wanavyotufanyia unyama na sisi lazima tuwafanyie unyama. Umeona?
Wewe mpe change.
Chukua chenchi. Umeona? Kwa hiyo dini sisi tulimwambia Msolopo, tulimwambia kaa pembeni tuachie Yanga yetu. Umeona? Kwa hiyo wenzetu wanafanya mambo ya kishirikina, japo serikali inasema mambo ya kishirikina hayaamini, lakini si wenyewe tunaona na yanatuumiza moyoni. Umeona? Simba kila tunapokwenda wanatufuatilia, wasitegemee kama kuna ushindi utapatikana. Umeona?
Lakini katika mchezo uliopita nao walisema kwamba nyie mmeweza kuwafunga kwa goli la mazabe mazabe.
Hatukuweza kuwafunga kwa sababu rais alikuwepo, viongozi wote walikuwepo.
Kwa goli kwa halali ile.
Goli lilikuwa halali kwa sababu viongozi wa FIFA walikuwepo, makamu nani Makonda alikuwepo, mkuu wa mkoa, rais alikuwepo. Umeona? Ina maana rais angekubaliana na vile vitu, na kati wale ni watu wa Simba wote. Kwa hiyo ndio maana alivaa huku nyekundu, kwa alivaa Yanga, ina maana wote ni watoto wake.
Lakini performance ya leo ya Yanga toka mpira umeanza ilikuwa inaonekana iko vizuri. Ile inaweza kawa KMC walipata nafasi ya kuweza kupata ushindi ambao ulikuwa halali kwao.
Ushindi na kama ninavyokuambia jana, yani wale wameingiwa kufanyiwa mambo, umeona? Wameambia nyinyi hamwezi kufanyiwa mambo, leteni hela sisi tuwafanyie mambo. Kwa sababu mimi ni mwana Yanga damu, umeona? Jana wakati wanafanya hivyo vitu, kuna mmoja aliniambia mama nitakupiga na panga. Nikamwambia mimi uwezi. Kamati ya ufundi yote iliyofanya vitu hivyo naijua, mpaka askari alowaingiza humu ndani namjua ana nyota mbili. Kwa jina na muhifadhi. Lakini mimi nataka rais anapokuja mwezi wa 3 hapa, nataka niongee zaidi. Yes, ananichukulia mimi nauza maji, mimi siuzi maji. Umeona vitu kama vile sisi inabidi Magufuli usisikie anatumbua majipu. Umeona? Humu ndani katika uwanja vinaingia vitu vingi sana. Umeona? Lakini sisi tunavivumilia. Lakini rais anakuja mwezi wa 3, inabidi hivyo vitu tunyanyue mkono tuongee. Na nilimwambia uwanja sio wa baba yako. Wewe utafanana na raia. Kama ni kazi ya serikali utafanana na raia. Kwa hiyo jana wakati anawaingiza ile kamati ya ufundi ya Simba na KMC ya Kinondoni, alikuwa geresha yake alivyoniona mimi, akawa anamwambia mtu njoo chukue mabarafu, njoo chukue mabarafu. Watu hao walipita hivi. Akawatuma sima JKT mwambie yule mama atoke nje. Nikamwambia mimi sitoki, kama uwanja wa serikali sitoki. Umeona? Kama uwanja wa kwako ndatoka. Kwa hiyo hata yule askari huwa ananiangalia sana jeuri ya kunikamata mimi ana. Na nilimwambia ukinikamata mimi rais anakuja kunitoa. Wewe sasa kazi kwako.
Kwa mama, unaamini uchawi upo kwenye mpira?
Upo ndio.
Okay, asante. Laki kapo hapo mwanangu. Inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama
Bana, leo umeweza kupoteza mchezo, umeweza kufungwa na timu ambayo iko mwishoni. Wiki iliyopita mliweza kutoa adhabu kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo wa leo vipi?
kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mtu alema kila kitu. Kupoteza sijaanza leo, nilipoteza tangia mechi za nyuma. Hii tu mistake ya leo imetokana na Mwenyezi Mungu kupanga. Alipangalo Mwenyezi Mungu hawezi kulipangua. Mpira dakika 90. Kama mpira dakika 90, sawa, wao wametufunga, wameomba Mwenyezi Mungu ametufunga, na sisi wenyewe tumwomba Mwenyezi Mungu ushindi umeshindikana. Ni jambo la kawaida tu.
Kukosekana kwa Morrison pamoja na Jafari Mohamed leo inaweza kawa imechangia Yanga kuweza kupoteza mchezo wa leo.
Na ndio maana nikakwambiaje kitu hichi kimoja, mwandishi wa habari, narudia kwako wewe upande wako, kipindi kile nilizungumza. Wachezaji tunasajili wachezaji 30. Kila mchezaji ana matabaka ya kucheza. Mchezaji anatakiwa acheze mechi aina yoyote. Kwa hiyo tukisema wachezaji 30, fulani haja kuwepo, fulani haja kuwepo, hiyo ni kosa. Hata mchezaji ambaye adoka benchi tunampa vitu ambavyo ananyongea kwamba fulani akishindikana ina maana inashindikana, vitu kama hivyo haviwezekani mwandishi.
Mchezo ujao mnaenda kucheza na Namungo katika uwanja wa Majaliwa Stadium, uwanja ambao ni mgumu na ukija kuangalia Namungo inawapumulia katika nafasi ambazo mpo karibu. Kuelekea mchezo ujao na Namungo mtatoka?
Na uhakika asilimia. Na uhakika asilimia.
Kwa nini?
Naomba mashabiki wangu tujazane tu uwanja wa Namungo. Lazima nikachukue pointi 3 pale Namungo FC. Na uhakika nao.
Kwa matokeo ambayo mmeyapata wenzenu waone kama mlivyowafunga sasa hivi watahamishia nyie kuweza kuwacheka mtaani.
Hapana bwana, mbona Simba kafungwa na Yanga bwana, na mechi iliyofuata ameshinda? Ni jambo la kawaida tu bwana. Kwa nini bwana tumshinde? Kwa nini ashindikane ile kufungwa? Ni jambo la kawaida. Mimi na uhakika asilimia lazima Namungo FC akae siku ya Jumapili. Na naomba mashabiki wa Yanga tujazane kwa wingi. Uwanja wa ambaye tunasemaje kwamba waziri wetu mkuu, naomba mashabiki wote tujazane tukamfunge Namungo FC pale, tuchukue sisi kombe letu ni kwanza kombe letu, mimi niseme kwa mashabiki wa Yanga, kombe letu tushachukua tayari baina ya Simba na Yanga, kombe letu tayari.
Lakini wanawataka FA wale.
Mimi mwenyewe namhitaji leo kesho.
Na nahitaji namba 11 acheze Mo. Namba 11 acheze Mo. Si Mo bosi wao?
Ndio mpaka waweze kuwafunga au?
Sijui atakapohitajia acheze Mo, Haji Manara, lazima Simba akalie mechi ya FA. Namtaka leo kesho, hata kesho aniambie bwana tucheze, ndio atajua mimi nitakachokifanya kipi kwake.
Nikushukuru mwana.